Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya soka la Tanzania yamekuwa yakileta hisia mbaya, hata kama wakati mwingine hakutokuwa na zile hisia za kishabiki tu. TFF wamekuwa wakilaumiwa, hasa msimu huu kumekuwa na sintofahamu. Karibu sana niweze kufahamisha, najua nimekuacha kwenye mtihani mgumu uweze kufahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho natamani kukuletea kwa sasa, ikiwa ni sehemu moja tunazungumzia Dream Online TV ambao unaweza kupata taarifa zote za tofauti na zamana zaidi zenye udhibitisho ndani yake kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana ni kufahamishe kwa kina kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuhusiana na soka letu la Tanzania. Kaa tayari kuendelea kupokea taarifa zote kwa kusubscribe. Baada ya hapo unapokea taarifa, lakini pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupokea taarifa zote. Lakini baada ya hapo pia unaweza ukaacha maoni kwa taarifa yote ile ambayo unakuwa tayari umeielewa na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuacha maoni yako. Hivi majuzi tumesikia waamuzi waliochezesha pambano la Simba na KMC jijini Mwanza, Abdallah Kambuzi na wenzake wameondolewa kwenye orodha ya waamuzi wa ligi kuu bara kwa mechi zilizosalia kutokana na kuboronga mchezo huo uliomalizika kwa Simba kushinda goli 2-1. Waamuzi hao walitangaza kuondolewa ikiwa ni haijatumia saa 24 za muda wa waamuzi wa kamisa kuwasilisha ripoti ya pambano hilo lililochezeshwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Pia haliwezi na wajumbe pia wa kamati hiyo walitoa uamuzi wa kuondoa kina Kambuzi waliokutana lini wapi kufanya uamuzi huo. Hapo ndipo panapoibuka hisia kwamba kuna baadhi ya mambo ndani ya soka la Tanzania yanaendeshwa kwa jazba, hamaki na ushabiki kuliko kufuata kanuni na utaratibu. Lakini katika swala la waamuzi hao mechi ya Simba na KMC, kuna baadhi ya kesi ambazo hazihitaji kutolewa uamuzi za haraka kupatia kamati ya saa 72 zimekuwa zikichukua muda mrefu kutatuliwa hadi hata wadau wanakuwa wameshakuwa, ndipo unasikia uamuzi unatolewa tofauti na jina la kamati, yaani kufanya uamuzi ndani ya saa 72. Inawezekana wakati mwingine wajumbe wa kamati ya shughuli zao binafsi ama kutingwa, inakuwa sio rahisi kukutana kwa haraka kufanya uamuzi wa kamati inayojiridhisha. Hata hivyo, dosari kama hizo zimefanya wadau wa soka kujenga hisia mbaya juu ya TFF na bodi ya ligi TPLB kwa ujumla wake. Hatuzungumzii kamati ya saa 72 tu, bali kamati nyingine zilizopo ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF, kwani kumekuwa na kesi nyingi zenye kutakiwa kuahirishwa, kusikilizwa na kutolewa uamuzi, lakini zimekuwa zikipigwa danadana kwa kucheleweshwa. Kuchelewa kufanyiwa kwa uamuzi katika jambo la haraka na kama ambalo lilivyo kesi ya kipa Beno Kakolanya, unakaribia miezi miwili sasa, swala hilo limekuwa likipigwa danadana na kunampa wakati mgumu Kakolanya kujua hatima yake ya soka na maisha yake ya ndani ya Yanga. Kakolanya na Yanga walishavurugana na kuonyesha hakuna anayemhitaji mwenzake kwa sasa, hasa baada ya kocha Mwinyi Zahera kuweka bayana hamtaki tena mchezaji huyo aliyesusia kambi ya timu tangu iliposafiri na timu ya taifa Taifa Stars kule Cape Verde. Kamati ya sheria ya hadhi ya wachezaji mara kadhaa imekuwa ikinukuliwa kuwa watarajiwa kukutana, lakini muda unaenda huku mchezaji akiwa hajui hatima yake, kwani hata kama kuna nafasi ya kwenda nje inakuwa vigumu kwake kwa vile bado anatambulika kama mchezaji halali wa Young Dar es Salaam Africans licha Zahera kumkataa kwa kitendo cha utovu wa nidhamu uliofanywa. Kwa kuwa Kakolanya anategemea soka kumpa riziki yake kila siku, ilikuwa ni muhimu zaidi kwa kamati ya TFF kukutana na kutoa maamuzi yanayoweka bayana kama Kakolanya anabakia Yanga ama angalie ustaarabu wake mwingine. Kucheleweshwa kwa kusikilizwa kwa kesi kama hizo zinajenga picha mbaya, kuwapa wakati mgumu wachezaji ambao wanashindwa kujua hatima zao. Inaelezwa kuwa Kakolanya alipata timu Komoro na Msumbiji zilizokuwa zikimtaka, lakini kutokana na ishu yake klabu yake imefanya ashindwe kufanya chochote, licha ya ukweli kuonekana kuwa kipa huyo wa Young Dar es Salaam Africans kwa sasa ndoa yao imevunjika kitambo. Yanga wanasisitiza Kakolanya ni mali yao, vile vile wanaendelea kumlipa fedha, lakini wenyewe anadai mkataba Ilishavunjwa kwa vile ilicheleweshwa kulipwa malimbikizo yake fedha ya muda mrefu na zile kauli za Zahera kumkataa, lakini mkataba alionao klabuni unambana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kitajwa. Hivyo kamati hiyo ya TFF ilipaswa kuitana mapema kujadili kwa kina kesi hiyo ili kutoa maamuzi yatakayowapa nafuu pande zote mbili, yaani Yanga na Kakolanya kama wanachama rasmi, au waendelee kuvumilia Kakolanya arudi kikosini kuendelea na kuichezea. Akisikiliza wakati mwingine kuhusiana na kesi hii unaweza ukapata wasiwasi, maana kwamba inasikitisha wakati mwingine kesi za namna hii kuchukua muda mrefu, na kwa bahati mbaya hii sio mara ya kwanza. Hata wakati wa sakata la Hassan Kessy na ishu yake ya usajili wa Young Dar es Salaam Africans akitokea Simba na swala la winga Ramadhani Singano na mzozo wake na Simba, hali iliyokuwa kama hii. Moja kati ya vitu vilivyotia dosari soka la Tanzania na barani Afrika kwa ujumla ni pamoja na hichi ambacho kinachukua nafasi kwa sasa, wengi wakidhania yawezekana ni kwa mara ya kwanza, lakini ilishawahi kutokea kwa mara nyingine. Bodi ya TFF kwa nini hawajifunzi katika hili? Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na unafikiri ni nini au ni sehemu gani ambako bodi hizi ambazo ziko ndani ya TFF zinakwama, sehemu gani ambako moja kati ya vitu ambavyo vinachukua muda mrefu kwa sasa ni pamoja na maamuzi ya Beno Kakolanya ambaye alishapata dili ya kuelekea katika sehemu mbalimbali, lakini inashindikana kutokana na kutambulika kwamba bado ana mkataba na Young Dar es Salaam Africans, watoto Jangwani, miongoni pia mwa timu ambazo zinashikilia usukani wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 77 zikifuatiwa na Simba yenye pointi 72, wakifuatiwa pia na Azam yenye pointi 66. Mimi naitwa Kevin Novati, patana na mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter yangu kwa jina hilo la Kevin Novati, tujuzane mengi ambayo yanajiri Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapokea taarifa hizi mbalimbali, ikiwa ni wakati wa kupokea kwa usahihi. Kisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama kengele, unaendelea kupokea taarifa zote. Acha maoni yako ili kuendelea kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. We live, we love.